Tumeanza Unguja kama mlivyoelezwa, leo tumeanza Pemba. Lakini kwa namna kipekee mimi naomba niwashukuru nyote. Tumekuwa tukisema siku zote kwamba juhudi kubwa, uwekezaji mkubwa unaofanyika ni kutukatisha tamaa katika safari yetu. Nyinyi siku zote mmesema katishaji tamaa, lakini sio sisi. Na leo kwa mara nyingine tumelithibitisha hilo. Leo ni Jumanne, huu ni wakati wa machumi, machumi yenyewe ya dhiki, lakini bado tumesema hayo tunayawacha, tunakuja katika jambo letu. Hili ni jambo kubwa sana, na washukuru kwa dhati kabisa kwa hili, kwa sababu mahudhurio yenu, hii ni kauli kubwa sana yenye nguvu inayowatisha watu. Wanajiuliza, tuwafanye nini tena hawa? Tunaambia sisi hamna cha kutufanya, maana sisi tumesimama tunatawakal kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo cha kutufanya hamna. Mwende tumkubali, twende. Sisi madam tunatafuta jambo la kheri, inshallah tunaamini. Wala mimi mwenzenu, mimi mlonipa dhamana hii, mimi nina amani kabisa katika moyo wangu. Tunapotofautiana tutatofautiana, lakini Mwenyezi Mungu kashatangulia na yeye ndiye atakayetuhukumia. Yeye kashatangulia kuyaeleza haya kwamba tunapotofautiana yeye yupo na yeye ndiye atakaye hukumu. Kwa hivyo tuna wasiwasi wa nini? Tunalotafuta ni la kheri kwa watu, tunalotafuta ni la kheri kwa nchi yetu na vizazi vinavyokuja. Kwa hivyo kwenye hilo wasahau. Na nyinyi ndio mnaotupa nguvu kuambia kwa kinywa kipana kwamba kwa hilo sahauni. Mtafanya vitimbi, mtafanya vituko, lakini sisi safari inaendelea. Na inshallah safari hii pia Mwenyezi Mungu aitie baraka ili tuweze kufika kule tunakotaka. Baada ya shukurani hizo, niseme waliotangulia wameyaeleza. Inawezekana mmeshiba mchuzi, sijui kama wali mnauhitaji tena. Au mlikula kachumbari tu bado wali na mchuzi, si ndio? Lakini nawashukuru, ilikuwa nzuri sana sana. Lakini kama walivyotangulia kueleza waliotangulia kuzungumza kwamba kabla ya uchaguzi mkuu chama chetu kilichukua uongozi, iliona kwamba tunakoelekea siko, na tuliona kwamba tunaelekezwa kwenye maafa, na tulijua kwamba wenzetu hawako tayari kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu hawauwezi uchaguzi, na tulichukua juhudi kubwa sana, na nyinyi ni mashahidi. Tuliwapitia wote, viongozi wa dini, viongozi wa nchi, viongozi wa kila taasisi, kuwaeleza huku tunakokwenda siko na kunaweza kutokea maafa. Tuliandika, Tukayaeleza. Ukiyachukua maneno yetu na maandishi yetu hayakushangazi yaliyotokea Oktoba 2025, yaliyotokea kule Tanzania bara na yaliyotokea Zanzibar, kwa sababu tulijua ndio kilichokuwa kimepangwa. Kama alivyotangulia kueleza makamu mwenyekiti, kiongozi, tutizameni mfano wa wale manahodha, iwe wa juu angani na wanaotembea baharini. Hawatakii kuwatia fadhaa wanao waongoza, uyabebe wewe. Ndio maana tukasema Nabii Musa alipokwisha kupewa kazi ya kwenda kupambana na Mungu, Mwenyezi Mungu akampa na zote nyenzo zote. Unafikiri Mwenyezi Mungu aliyesahau mengine? Hakuyasahau. Mwenyezi Mungu hana sifa hiyo. Mwenyezi Mungu alitaka kutufundisha sisi kwamba Nabii Musa alirudi akaenda akamuomba tena Mwenyezi Mungu mambo manne. Mambo mangapi? Manne. La mwanzo alimwambiaje? Rabbi shrah li sadri, au sio? La mwanzo, wayasirli amri wahlul uqdati min lisani yafqahu qawli waj'al alwazir min ahli, au sio? Haruni akhi. Haya ndio mambo manne aliyoomba, na kila moja lina uzito wake. Mwenyezi Mungu nipe kifua, si cha kujinyua jiwe au manene kwenye jimu. Ni cha kukabili mazito ya kuwaongoza wenzako katika mapambano, mazito ya kusimamia jambo la kutafuta haki. Lina shida, lina mikiki. Na akamuomba pamoja na yote, nirahisishie kazi yangu. Kwa sababu gani? Ni kutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Kazi yako kuwa rahisi, yeye ndio atakaifanya kuwa rahisi, kuwa nyepesi. Na uwe na kinywa kizuri, uwe na lafdhi njema, akujalie uwezo wa kuwaeleza wenzako wakakufahamu, au sivyo? Kuwa mkweli, unyooke katika maelezo yako, wenzako wakufahamu, ndio uongozi, au sivyo? Na upate na wasaidizi wa kweli, upate na wasaidizi wa kweli. Sasa na sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu, hapo ndio tuliposimama, na alhamdulillah leo tumefika hapa. Lakini baada ya uchaguzi tulikuja, tulikutana, tukawaomba wenzetu tuwe na subira, tuaminini tutakwenda haya kuyasimamia. Si ndio tulivyosema jamani? Tulipokuja mara bara tu baada ya uchaguzi, ndani ya wiki moja baada ya uchaguzi. Kwa hivyo ndio maana mimi nawashukuru kwa namna ya kipekee kwa subra mlioionyesha, uungwana mliouonesha, ustaarabu mliouonesha, mkisubiri wapi tutafika. Lakini tokea mwanzo tuliwaambia tunakwenda na tunachotaka kwenda kukipambania ni nchi yetu iendeshwe kistaarabu, au sivyo? Nchi irudi kwa wananchi, ndio patakuwa na salama. Tungeweza kwenda kupambania sisi tukapewa viti vyote, lakini ndio ingeondoa tatizo? Isingeondoa tatizo, kwa sababu baada ya miaka 5 tungerudi pale pale, na tumeona.
Nchi hii tokea mapinduzi mpaka tulipokuwa na katiba ya mwanzo, baada ya mapinduzi nchi hii haikuwa na katiba, ikiendeshwa kwa amri, kwa sheria za Baraza la Mapinduzi. Tunafahamiana jamani? Maana mamlaka yote yalikuwa mikononi mwa Baraza la Mapinduzi na rais. Lakini tokea kutoka huko mpaka rais aliyekuwepo marehemu mzee wetu Mzee Aboud Jumbe alipoona haya ni mambo ya watu, akatunga katiba ya mwanzo ya Zanzibar mwaka 79. Kutoka 64 mpaka 79 ni miaka mingapi? 15, au sio? Mimi sijui hesabu vizuri. Ni miaka mingapi? 15. Na akafanya jambo moja kubwa, akasema kuna mengine tuyarudishe kwa wananchi kupitia baraza lao la wawakilishi, ili badala ya kwamba wapokee amri tu, wao waende wakaisimamie serikali yao kupitia baraza la wawakilishi, waihoji inapokosea. Na ndio maana siku anafungua aliita baraza la wawakilishi ni ngome ya wananchi, ni chombo chao kuisimamia serikali yao. Mzee Aboud Jumbe engeweza kubaki na mamlaka aliyokuwa nayo, engebaki kuwa na amri, lakini kwa sababu alikuwa kiongozi wa kweli akasema baada ya miaka hii 15 sasa mengine tuwapeleke kwa wananchi, au sivyo? Mzee Ali Hassan Mwinyi yeye 84, yani miaka 5 tu baada ya Mzee Jumbe, akaja na katiba ambayo ndio tunayoitumia leo, ambayo ilitanua uhuru zaidi, ikapeleka madaraka kwa wananchi zaidi, ikaanzisha mfumo wa serikali za mitaa, wananchi washiriki katika serikali yao, akaweka haki za binadamu ndani ya katiba kuzitambua na kuzisimamia, na akaruhusu wananchi wanapoona haki zao zimekandamizwa, zimevunjwa, waende mahakamani. Hiyo mwaka 84, miaka 20 tu baada ya mapinduzi. Ndugu zangu, mpo? Haya lazima tuyajue na tujue kwa nini leo tunapambania kurudi katika misingi ya wazee viongozi wetu hawa. Sasa leo tokea tumeanza vyama vingi, tokea mapinduzi mpaka leo tunavyozungumza mwaka 2026, mwaka wangapi huu? Wa 62, au sivyo? Miaka mingapi? 62 tokea mapinduzi mpaka leo. Tokea tumeanza vyama vingi 95 mpaka leo mwaka wangapi? Wa 31, au sio? Sasa leo tuko baada ya miaka 62, kuna watu wanataka turudi nchi hii iendeshwe kwa vurugu, mwananchi asiwe na haki, nchi ibaki mikononi mwa mtu, sio kwa wananchi. Mambo hayawezekani, sio misingi wa nchi hii. Na ndio ile nilosema kwamba kuna wengine wanayafanya haya kwa kusingizia mapinduzi. Mapinduzi yepi? Nchi hii ya kimapinduzi iendeshwe kimapinduzi. Mzee Jumbe hakuwa mwana mapinduzi eti jamani? Sasa leo baada ya miaka 15 tu wakasema wananchi wana haki zao, nchi irudi kwa wananchi, wana haki zao. Leo baada ya miaka 60 kuna wengine wana mawazo ya kwamba nchi hii wao ndio mabwana, wengine wote watumwa. Hili haiwezekani. Na kila siku zinavyokwenda wanataka kutupeleka huko, lakini hawatupeleki huko kwa faida yao, wanataka kutupeleka huko kwa maslahi yao binafsi.
Waweke mtu. Baraza la Wawakilishi ni chombo cha kuichunga serikali. Sasa wanataka waweke mtu ndani ya baraza la wawakilishi, wafanye wanayotaka, halafu kusiwe na mtu wa kusema. Maana mtu ukishakumweka wewe atakuhoji vipi? Mlomchagua nyie wananchi, wao hawataki, au sivyo? Jamani, si ndio tulipo? Naam. Naam. Sasa kuna watu hiyo ndio hamu yao, kwamba uweke mtu ajue tu kusema kunipa kidogo, hajui jengine. Umweke mtu aseme baba kopa au kopa utakavyo. Watu wa Konde mpo? Watu wa Konde mpo? Nasema haya kwamba madhumuni yangu ni kuambia tokea mwanzo chama chenu, viongozi wenu tulisema sisi tunakwenda kupambania kuirejesha nchi hii katika misingi yake, kuirejesha nchi hii mikononi mwa wananchi, kuirejesha nchi hii iendeshwe kistaarabu. Hatukwenda kutafuta vyeo, maana vyeo ukipewa na wewe mwisho utaishia tu kuwa kama wao. Kwa hivyo tumekwenda wazee wetu marais wastaafu wakatuambia, jamani, tumeharibikiwa pande hizi mbili, hebu tukae pamoja. Tumefahamiana. Na walianza kwenda huko pande huo huko, na wao ndio wakawatuma kwetu sisi watuite, wakaja kutuuliza, wakatuambia, wakatunasihi. Nakumbuka kuna wenzetu wengine wakasema, sasa waliofanya ni wao, mbona wanaleta viongozi wao? Tukaambia si viongozi wao, hawa ni viongozi wa nchi, hawa wameshiba, wanaijua nchi, hawa wana hekima, wana busara. Wengine wengi hawakutufahamu tulipokubali kwamba sawa, tukaambia tuko tayari. Na sisi ndugu zangu niseme, tulipoanza mazungumzo sisi hatukuweka sharti, tulisema tu jamani, tumekwenda nchi hii mpaka tukafika pahala tukaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Msingi wa serikali ya umoja wa kitaifa ni uchaguzi, ajulikane nani kapata kura ngapi awe aongoze, nani kapata kura ngapi ashirikiane na huyu wa mwanzo waendeshe serikali, na ijulikane chama hichi kimepata viti vingapi, ili ijulikane viti vingapi au wizara ngapi ipate ndani ya serikali. Msingi wa serikali ya umoja wa kitaifa ni uchaguzi. Sisi tunavyohisi uchaguzi haukufanyika. Tunachotaka la kwanza, nyinyi wazee wetu mkajiridhishe kulikuwa na uchaguzi kweli, kwa utaratibu wenu, kwa njia zenu, kwa muda wenu mtakaotaka. Ndugu zangu, mnanifahamu? Lakini hatukwenda manake sisi tunataka tupewe wizara 10 tufanye kitu. Tumesema huo ndio msingi. Bila huo hiyo serikali ya umoja wa kitaifa haipo. Tazameni ndugu zangu tulivyoikinai nchi yetu. Tuliwaambia wao wenyewe wakafanye hilo, tuliwaomba na wao wakasema sawa, lakini hebu anzeni kwa kutupa hayo mnayo yajua nyinyi, halafu mtupe na mnaona maoni yenu kifanyike nini. Nimesema haya kwa sababu hawa wanaojitia katikati leo Wajue tulikoanza na wapi tulipo, wasivamie mambo, wasivamie mambo. Tumeanza huko, tukafanya kazi hiyo, tulianza vikao tokea tarehe 9 Novemba mwaka jana 2025. Tumekuwa kwenye mchakato huo, wanaleta wao, tunaleta sisi, leteni hili, leteni hichi, tuelezeni hili, andikeni hili. Tumekwenda hivyo tokea tarehe 9 Novemba mpaka hapa tulipofika. Tulipofika hiyo tarehe 9 Julai, tumeshafanya vikao zaidi ya 14 rasmi, vikao viwili vya kamati ndogo tuliochagua, vikao viwili vilivyokuwa sio rasmi. Ukichanganya karibu vikao vinafika 19, 20. Yote tunatengeneza mustakabala huu. Jamani, mnanisikiliza? Usitoke hapa na wewe ukaenda kama wengine ukatafuta lako. Sema tulolisema hapa. Hapo sawa? Hapo sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya mazungumzo yote hayo, yapo tuliopeleka wenzetu wakasema, hasa hawa wazee wetu, jamani, tunachotafuta twende mbele. Tunajua, lakini tunachotafuta hapa twende mbele, na sio twende mbele hatua moja, sio twende mbele safari yetu iishie kesho. Tunataka tutengeneze mustakabala mwema wa nchi hii, tuondokane na haya kila mwaka, kila baada ya uchaguzi kukaa pahala tukauguza, tukaa pahala tukazika, tukafika pahala tukalea mayatima, walemavu. Haya basi, nchi hii basi. Tunachotafuta tujenge mustakabala mwema. Wazee wetu nyuma walituonesha njia, wakasema nchi hii ya wananchi, wakarejesha haki kwa wananchi kwa kuweka katiba na utaratibu. Sasa tuweke palipoharibika, tupatengeneze. Kama katiba ina mashaka tuitengeneze, kama kuna sheria ina shida, kama kuna watu, kuna jambo halijakasa tulitengeneze, lakini tutazame mbele na sio mbele ya 2030, mbele ya miaka tunayokwenda, ndio watu wanavyopanga mambo yao. Tumefahamiana? Kwa hivyo hayo ndio yalikuwa maono, na tulipokuja, tulipoona muda umekuwa mrefu, mnatuuliza matumbo jazi na umma, tukaja tukasema tupeleke japo panza, au sio? Tukisubiri nini? Kijio, au sivyo? Si tulipita jamani, tukaleta panza kidogo kwamba angalau mtafune tafune, tusubiri kijio. Naam, kwa sababu tunafahamu haya mambo yenu. Kwa hiyo tukaenda mpaka tumefika pahala tukasema, tukakubaliana, jamani, haya mambo haya tukisimama tukenda kuyatekeleza kwa dhati, yataivusha nchi yetu na yatajenga msingi na mustakabala mwema tunaoutafuta. Sisi tunafahamu kwamba hata miongoni mwetu na tukiambiana mambo mengi kwamba na wakuu wa mikoa, sijui na wakuu wa wilaya, viti vitarejeshwa, sijui vita, au sivyo jamani? Maburungutu yametembea kweli kweli huku.
Tunajua kuna matumaini mliokuwa nayo ni kwa baadhi ya mambo na ni haki. Kuna watu humu wamefilisika, wana madeni, wamekopa kwa ajili ya kushiriki uchaguzi mkuu, na wana imani na nyinyi mna imani kwamba wameshinda. Sasa mtu huyu leo anapotaka haki itendeke, huyu anakosa gani? Ni haki yake, si ndio? Na ni matumaini yake. Wazungu wanasema kwamba that is legitimate expectation, ni matumaini halali kabisa. Na mimi nataka hizi salamu wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wasione huku kuna wana wa kondoo tu, kuna watu wana hoja za msingi na hoja zao kutokana na ukweli uliotokea. Kuna watu inabidi wawe waungwana tu kuyameza haya, kwa sababu ni kweli wana hoja. Hawa ni wana kesi, kwenda mahakamani wanasema wewe una kesi kweli, kesi yako nzuri, una madai halali, una madai sahihi, una madai yanayohitaji haki. Lakini bado tulisema tuna madai mengi, na mdai wa kwanza mimi, au sio? Tungekuwa na kesi, mdai wa kwanza si ningekuwa mimi? Maana wenzangu wengine wamechaguliwa kwenye jimbo, mimi wamenichagua Wazanzibari wote. Lakini nikasema na mimi nayameza, nioneshe mfano. Tunachotaka tunyooshe nchi yetu. Sasa yote hayo nilikuwa nakuja kwamba sasa mwisho wa yote hayo, yepi hayo mlokubaliana, ambayo kuna watu leo eti wanasema haya yasisemwe. Haya tumeandika wenyewe, haya na wino wa malaika, haya tumeandika wenyewe katika kuwapa matumaini watu wetu, watu wa nchi hii, kuambia yale mnayoyatafuta, jamani, tunakwenda kuyafanyia kazi, yale ambayo yatairudisha nchi hii kwenye misingi inayokubalika, ndio haya tunakwenda kuyafanyia kazi. Sasa anaposema leo mtu umevunja mwiko, umevunja upawa, tumwachie mwenyewe, nitazungumza baada ya kuyazungumza haya changamoto ambazo ziko mbele yetu. Wamicheweni mpo? Tuendelee. Ndugu zangu, baada ya mengi tuliyoyazungumza, tukabakiwa na mambo saba. Tukasema haya saba ndio yenye kuangamiza, tukayatengeneze, au sivyo? Tukiyatengeneza haya yatatunyoshea nchi hii. Na la kwanza tulisema kama kuna kitu ambacho kimeuliwa, kimejeruhiwa, kimeumizwa, basi ni imani ya wananchi. La mwanzo ni nini? Imani ya wananchi. Hebu niambieni kweli, kwa yale yaliyofanyika 2015, 2020, 2025, nani tuseme ule ukweli, kama si uzalendo, kama si ushujaa, kama si ujasiri wa kutafuta haki, nani hapa ingekwenda kupiga kura tena? Naam. Nani ana imani leo na mahakama? Nani ana imani na tume ya uchaguzi? Nani ana imani na watu waliopewa kazi ya kusimamia Haki na usimamizi wa sheria katika nchi. Si tuliona polisi anamuona mtu anaiba, anafanya uhalifu, anaghushi, kuna polisi aliyechukua hatua? Sasa polisi akifika hapo, kuna mahala, si tumewaona majeshi wameletwa, vikosi vimeletwa, vikaja vikapiga kura wanavyotaka. Huo si uhalifu? Ni uhalifu chini ya sheria ya uchaguzi na sheria nyingine. Sasa mkifika hapo, nani atakuwa na imani? Kwa hivyo tukasema la mwanzo, jamani, tufanye ya kuwajengea imani wananchi. Na moja katika hayo ni sisi ambao viongozi tuna dhamana, twende mbele ya wananchi tukawaambie kwamba jamani, tumekubaliana kuna mambo haya tukayatengeneze, na hili ni jambo letu pamoja. Tunawaahidi tutaongozwa na dhamira njema, hatutozingatia maslahi ya vyama. Muungwana ni yule anayeshika kwenye neno lake. Ukiwa jasiri, ukenda mbele ya wenzako ukawaambia maneno hayo, wanapata pa kuanzia, au sivyo? Kwa hivyo ndio maana likaja lile tamko la pamoja. Tumefahamiana, tulikubaliana njia moja na kubwa sana ni kuwa na tamko la pamoja. Ndio leo wamekusanyika. Tazameni ndugu zangu, si jambo dogo. Rais wa Jamhuri ya Muungano mwenye majeshi yote, mwenye polisi wote, mwenye watu wote wa usalama alikuwepo pale kuonesha uongozi. Kuwepo kwake jamani, kwa wanaojua wanajua ile ni alama, ni dalili, ni kauli ya kiuongozi kwamba jamani, hii ndiyo njia. Ile ni dalili ya kiuongozi, alama ya kiuongozi, kauli ya kiuongozi kwamba nipo, niko tayari kuyasimamia haya. Tumefahamiana? Mnaweza mkaona jambo dogo, lakini rais alikuwepo, makamu wake alikuwepo, rais wa Zanzibar alikuwepo, makamu wake alikuwepo, mawaziri walikuwepo, wakuu wa vikosi vya ulinzi walikuwepo, wanaosimamia usalama katika nchi wote. Maana yake ni kutuambia jamani, hii ndiyo njia, tuko tayari, tushirikiane, tujenge hapa. Kwa hivyo ndo likaja tamko la pamoja. Lakini jambo la pili, kwa hivyo ile tamko mimi naomba tulitizame kwa uzito wake, na haikuwa rahisi, maana huko nyuma hatukuwa na jambo kama lile, au vipi? Kwa hivyo mjue kwamba tumefika pahala, viongozi wa pande zote mbili tukaona umuhimu wa jambo hili. Lakini jambo la pili, fitna ya nchi hii, mzizi wa fitna ni uchaguzi. Kama tunataka kwenda kurekebisha, ukenda hospitali kwanza unafanya nini jamani? Si unafanyiwa vipimo, au sivyo? Ukaambiwa mkojo mchafu, au sivyo? Ukaambiwa sijui una vidudu gani, una viluilui gani, sijui mapigo yako, sijui presha yako, sijui nini gani, si ndivyo? Si baada ya kupimwa kwanza? Watu wa Micheweni mpo, Wakonde mpo. Kwa hivyo na sisi tukakubaliana kwamba tukatazame kimeharibika nini kwenye uchaguzi, tutafute watu waende na darubini wakasema, jamani, paliharibika hapa, paliharibika hapa, paliharibika hapa. Mimi naomba niwatoe hofu jamaa zangu wale wenye hofu, na niwaambie sisi wengine waliokuwa na matumaini kwamba Madhumuni yake si kumnyang'anya mtu kiti. Tumechagua sisi njia ya kisheria ya kutafuta viti vyetu. Nia yake ni kusema kwamba kila kilichoharibika tukijue, twende tukakitengeneze. Kwanza tuingie maabara, halafu ndo tuje tukae juu ya meza tuseme kwa hili patengenezwe hichi. Tumefahamiana? Kwa hivyo la pili hilo ni kwenda kuangalia kwa makini yote yaliyoharibika katika uchaguzi. Jamani, tumefahamiana? Jambo la tatu, baada ya huu uchunguzi wa maabara, jambo la tatu ni kufanya marekebisho ya tume ya uchaguzi yenyewe, mageuzi ya tume, secretariat na mfumo wa kuendesha uchaguzi. Jamaa, tumefahamiana? Na pa kuanzia tutakuwa tunapo, kwa sababu tutakuwa na taarifa ambayo itatuambia hapa paliharibika, hapa paliharibika, hapa panahitaji, na sisi wenyewe tutatia na maoni yetu vile vile, kwa sababu watakao kwenda kufanya kazi hiyo si mwisho, na sisi viongozi tutasema okay, lakini hili mmelisahau. Tumefahamiana? Jambo la ngapi hilo? La tatu. Jambo la nne, ndugu zangu, mupo? Tuendelee au matatu yashatosha? Jambo la nne tunasema mkataba baina ya wananchi na viongozi wao wowote wenye serikali, iwe ya chama chochote, lakini ukishika serikali huendeshi unavyotaka wewe, huendeshi unavyopenda wewe. Hili ni jambo la watu, hili ni jambo la watu, hii ni nchi ya watu, si ya shangazi yake mtu. Tumesema sana haya. Kwa hivyo mkataba baina ya watu wa nchi yao na ama waliopewa au waliojipa madaraka ni katiba ya nchi. Kama tunataka nchi hii tuinyoshe, lazima tukaiangalie tena katiba yetu ya Zanzibar ya mwaka 84. Na mimi niwape mfano mdogo tu. Kwa mujibu wa katiba yetu ya 84, rais ndiye anayechagua jaji mkuu, ndiye anayechagua majaji, ndiye anayechagua kadhi mkuu, ndiye anayechagua mufti, ndiye anayechagua katibu wa mufti, ndiye anayechagua majaji, ndiye anayechagua mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenda kuichunguza serikali inavyotumia pesa za wananchi. Ndiye anayeteua mawaziri, ndiye anayeteua makatibu wakuu, ndiye anayeteua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ndiye anayeteua wakurugenzi, mpaka wadogo wadogo maafisa tawala anateua yeye. Maana huyo si rais tena, ni mfalme, si ndio? Halafu mtu wa namna hii, na mimi niseme wa chama chochote kile, maana tukiingia sisi mfumo utakuwa ni huo huo. Si hatumsemi rais fulani, huo ndio mfumo uliopo. Sasa mtu huyo ndio baadaye anakwenda eti ni yeye ni mgombea. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kachagua yeye, mkurugenzi wa uchaguzi kachagua yeye, makamishina wa uchaguzi kachagua yeye, halafu eti anakuwa mgombea. Hapo una uchaguzi? Inawezekana ukawa na uchaguzi kama utakuwa na watu ambao ni wa kweli walioshiba uongozi, lakini binadamu, ndio maana Mwenyezi Mungu kamwekea, kamletea sharia, Kamletea walimu wa kumsomesha sharia, kamwekea na hukumu kuhukumu matendo yake, kamwekea na adhabu, kamwekea na zawadi kwa atakayekuwa kayatimiza. Kwa sababu binadamu ndio alivyo, ukimwachia vurugu yake si ndogo. Mnamfundisha na bado vurugu si ndogo. Na kuna mengi ndani ya katiba ambayo tunahisi yanahitaji. Tume ya uchaguzi haiwezi ikachaguliwa na mtu mmoja. Tume ya uchaguzi haiwezi kuwa wewe huwezi kwenda kuihoji ni nani, si binadamu. Tuna mahakama kazi yake nini? Kuna mambo mengi ya kuyaangalia ndani ya katiba yetu kama tunataka kutengeneza mustakabala mwema. Ndugu zangu, mimi ndio maana hutoa mfano mzuri tu. Tuna wenzetu wadogo wadogo hapo visiwa vidogo Mauritius, ni wadogo kidogo kuliko sisi, ni wachache zaidi kidogo kuliko sisi, wako mbali, lakini leo wamepiga hatua kubwa ya maendeleo ya kiuchumi, wametupita kwa mbali na hawana lolote. Lakini walikuwa na uchaguzi 2024 mwezi wa Disemba. Kuna chama tawala kimeshakaa miaka 10 kwenye madaraka. Walishinda uchaguzi wa kwanza, wakashinda wa pili. Walipofanya uchaguzi 2024, wananchi wakaambia, nyinyi mmeanza udokozi, mmeanza chori chori, mna tatizo. Wakaambia, lakini tunasubiri wapi? Kwenye uchaguzi. Wana majimbo wao 20, wabunge 60, kila jimbo linatoa wabunge watatu. Chama tawala hakikupata jimbo hata moja, hakikupata kiti hata kimoja vya majimbo. Walifungwa 60 kwa bila, 20 kwa bila, na hawakufanya vurugu, kwa sababu mifumo yao imetengenezwa kwamba wewe kuingia, wanayechagua nani awe mwakilishi, nani awe mbunge ni mwananchi. Akagai mtu aliyeshindwa bora, mtu bora aliyeshindwa. Wazungu wanasema best loser. Umeshindwa lakini bado umebaki kwa mstaarabu, na unazo ulizookotea okotea kura unazo kidogo. Tunawaheshimu hao waliokuchagua japo hukutimiza. Kapewa viti viwili vya kufutia machozi. Tumefahamiana? Ehe. Sasa huo ndio ustaarabu, ndio maana leo wako mbali. Usishangae kwamba wako mbali, pamoja kwamba sisi ni bora kwa nyenzo kila kitu za uchumi. Leo wao wako mbali kwa sababu wana ustaarabu, wana mifumo bora ya kuendesha nchi yao. Sisi hatuyawezi. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la nne tumesema tukaiangalie tena katiba yetu ya Zanzibar. Tumefahamiana? Wamicheweni tupo hivi, na Watumbe wapo pia, Wawingwi, barabara kabisa. Hilo ndio jingine litakalokwenda kufanyika, nitakuja baadaye. Jambo la tano litakalokwenda kufanyika, nakumbuka tusema mambo mangapi? 7, si ndio? Jambo la tano litakalokwenda kufanyika ni kuchukua hatua za marekebisho katika maeneo mbalimbali. Eneo hili la tano lina vitoto karibu 10, sio karibu, ina vitoto 10. Maeneo ya kufanya marekebisho. Moja ni mageuzi ya mfumo wa kutoa haki, yaani marekebisho, wazungu wanasema legal sector reform, kufanya mageuzi katika mfumo wa utoaji haki, mahakama na taasisi nyingine za utoaji wa haki. Jambo jingine ni mageuzi ya utumishi wa umma. Mnaujua nyinyi ulivyo Sasa hivi ulivyokuwa na matatizo, mageuzi ya serikali za mitaa inavyojulikana dunia nzima na chini ya katiba yetu kwamba mwananchi anatakiwa ashiriki moja kwa moja kuendesha nchi yake kwa kupitia serikali za mitaa. Lakini sisi mfumo wetu tulionao leo, diwani ndo alitakiwa ndio mwananchi. Chini ya diwani hakukutakiwa kuwe na mwingine mwenye mamlaka juu ya diwani. Jamani, tumefahamiana? Lakini akina mama mtanisamehe, akina mama mtanisamehe, lakini mama akishakuvaa gauni lake hakutakiwi kutokeze chengine chini huko. Wengine waita half sketi, wengine waita hafu, halitakiwi litokeze chini ya gauni, au sivyo? Ndio ustaarabu, au sivyo? Ndio mfumo, ndio utamaduni. Haya mengine yabaki tena huko yalikobaki. Sasa mfumo wetu sisi imetokeza huko chini, maana baada ya diwani chini yake kuna sheha na ndio mwenye nguvu zaidi. Maana ndio alioko karibu na serikali zaidi kuliko diwani. Ndio mfumo huu. Baina sketi na gauni aliyeko karibu na serikali nani? Hafu ndio loko karibu na serikali zaidi, au sivyo? Akina mama mmenifahamu? Sasa ndio maana sababu ya vurugu tulionayo. Akina mama tusikilizane, ndio sababu ya vurugu. Tunasema hii twende tuka isawazishe, hatuwezi kwenda nchi hivyo. Lakini na jambo jingine la tano, la nne ni suala la vitambulisho vya Mzanzibari. Nchi hii ndugu zangu, wenyewe ni Wazanzibari. Katiba yetu inasema kutakuwa na Mzanzibari, upatikanaji wake, uondokaji wake utakuwa chini ya sharia. Na katiba yetu hii imemhakikishia kila Mzanzibari haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Mzanzibari huyo niambie nie yuko wapi? Leo kuna Mzanzibari gani? Mkazi. Si ndiye aliyeko? Tunasema nchi hii tuirejeshe kwa wenyewe. Tumeelewana? Na jengine la tano ni maeneo mahususi ya mageuzi ya uchaguzi ikiwemo kura ya mapema na suala la daftari la wapiga kura. Hili pamoja na kwamba linaingia kwenye suala la mageuzi ya uchaguzi, lakini hili tukasema kwa uzito wake tuliweke mahsusi, lionekane, lisije likasahauliwa, lisije likaonekana kwamba hili tumefahamiana. La sita ni kuwepo kwa tume ya maridhiano. Tushachoka kila baada ya muda mkae mzungumze, sijui mkae kuwe na nini, kuwe na mwafaka. Tuwe na chombo maalum kazi yake, wasisubiri liharibike. Wakiona dalili ya kuharibika waseme no, hapa pachukuliwe hatua, vinginevyo kutaharibika huko mbele. Na hichi kiwe chombo cha kudumu, kiwepo, ifanye kazi hii. Jamani, tunaelewana? Na jambo jingine la sita, la saba ni uwepo wa kamati ya mashauriano ya vyama wakati wa uchaguzi. Ndugu zangu, leo tukiwa wakati wa uchaguzi, vyama kazi yenu mnashutumiana, na nyie ndio wa kujenga salama swala la uchaguzi. Jamani, kumeharibika hili, Vyama mnakutana, tume ya uchaguzi kazi yake ni kuongoza uchaguzi, si wa tume, ni wa vyama, ni wa wananchi. Kwa hivyo lazima kuweko na chombo wakati wa uchaguzi. Limeharibika, wanaitana. Jamaa, tumefahamiana? Madhumuni tunyooke, tuende salama. Tunafahamiana? Jambo la nane ni suala la vyombo vya habari vya umma, namna vinavyofanya kazi. Leo tunaviona baadhi yao vimekuwa hata bora Uhuru na Mzalendo, ina afadhali. Wengine wamesahau kama wanalipwa pesa za umma. Mimi na wewe ndo tunaowalipa mishahara, wanadhani wanalipwa mishahara Kisiwandui. Hii si sawa, kile ni chombo cha umma. Jambo la tisa ni vyombo vya ulinzi katika uchaguzi. Tunajua sote yanayoendelea haya, lazima tukayarekebishe. Isiwe vikosi vya kupiga kura hivi vina kazi zake za kisheria na vina kazi muhimu katika nchi yetu, visitumike vibaya. Kazi ya jeshi ni kulinda katiba ya nchi, sio kulinda chama chochote kile cha siasa. Kazi ya polisi ni kulinda sheria za nchi na utulivu na amani, sio mtu anaiba anafanya anavyotaka kwenye uchaguzi. Wewe tena unampana mgongo usimuone, sijui kama mkweo au vipi. Lakini 10 ni muundo bora wa serikali ya umoja wa kitaifa. Huku Pemba huwa mna maneno yenu, mnasema kwamba sasa hivi tuna serikali ya pamoja, sio ya pamoja, au sivyo? Twende tukaitengeneze iwe serikali kweli ya pamoja, kwa sababu katiba yetu ndio inavyotaka kwamba nchi hii na vyombo vyake viundwe kwa utaratibu ambao utadumisha umoja wa kitaifa. Kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 kimeeleza bayana hili. Kwa nini hayafanyiki kwa mujibu wa katiba? Tunafahamiana? Sasa hilo ni la tano ambalo lina vitoto 10. Nadhani hili ndio wengine lilowatia mughma huko. Sema, hey, mbona mambo mengi? Tumeharibu mengi eti. Au sivyo? Tumevuruga. Sasa kama wataka kuvuruga utakwenda ukapake rangi. Jambo la sita tumefahamiana. Tumeruka la kwanza mpaka la tano ambalo lina vitoto vingapi? Huyu mkubwa. La sita ni kuangalia serikali ya umoja wa kitaifa namna gani iliyopo tutaweza kufanya marekebisho yanayostahiki ambayo hayana kizuizi cha kikatiba, ili tuweze kushirikiana vizuri zaidi katika kuyasimamia, katika kuyatekeleza haya ambayo tumekubaliana au haya ambayo yanakwenda kuchukuliwa hatua. Tumefahamiana. La ngapi hilo? Na la saba ni kuweka mfumo mahsusi wa utekelezaji na ratiba ya utekelezaji. Hayo mambo mangapi? Maana ushachukua yote hayo, haya yanataka lazima uwe na mfumo madhubuti wako ya kwenda kuyasimamia, kuyatekeleza, na iwe ndani ya muda maalumu, isiwe mpaka mtondogoo. Jamani, watu wa Konde mpo? Jamani, tumefahamu, tumeyasikia, najua wapo walioandika, si ndio? Tukitoka hapa tusende tukaongeza yetu. Ni hayo tunajua. Nianze huku kwetu, tunajua kwamba kuna wenzetu wengine miongoni mwetu walitegemea kutakuwa na makubwa zaidi, Sasa hao walitazama njia yao, na mimi nitangulia kusema waliokuwa na matamanio hayo na shauku hiyo na utashi huo ni haki yao, lakini tuliyoyafikia ni haya. Sasa niliyasema pale Unguja, tusiwe kama yule mtu aliyoingia kwenye duka kubwa lina ghorofa tatu bwana, limejaa kila kitu, lakini yeye na hilo ndio tulilolisimamia. Humu hamna la ACT Wazalendo. Kuna wenzetu wengine mpaka leo wana mawazo ya kwamba kuna ya ni sisi au wao. Babu Duni litamani awepo, ana lugha nzuri sana kulieleza hili kwamba oha, sisi hatuende, hakuna la kwamba hili la CCM, hili la ACT Wazalendo. Haya ni mambo ya watu, haya ni mambo ya nchi, lenye manufaa kwa watu, lenye manufaa kwa nchi, hilo ndio letu. Hakuna kwamba upate wewe nikose mimi au ukose wewe mimi nipate. Hapo hamjengi, mnatengeneza vurugu. Sasa naambieni, kama kuna mtu anayaogopa haya, huyo ana lake, au sivyo? Kama kafadhaishwa na haya, huyo ana lake. Kwa hivyo la kwanza nimalizie kwenye mambo matatu. La kwanza, ndugu zangu, tunakwendaje tukitoka hapa? Ndio swala mnalojiuliza, au sivyo? Mimi niwaambie kwamba tulichokubaliana cha kwanza kwamba haya nimeyaeleza. Kwa mfano, tumeeleza mchakato wa katiba mpya, tumeeleza marekebisho ya uchaguzi kwa mfumo wa uchaguzi kwa ujumla. Kwa maneno haya, mnadhani tunaweza kutoka tu tukenda tukatekeleza? Tunahitaji haya yakafanyiwe uchambuzi. Tukitaka kuingia kwenye marekebisho ya katiba, kwanza maeneo gani ni muhimu, maeneo gani si ya kurekebishwa, mambo gani yabaki lazima, mambo gani ni ya muhimu, yende ikatekelezwe vipi? Tuwe na tume kama ya Rioba au tuwe na tume ya nyingine, tuwe na utaratibu gani na lifanyike vipi? Hayo unahitaji ukapate uchambuzi na ufafanuzi, na sio uchambuzi wa kisiasa, uchambuzi wa kitaalamu. Kwa hivyo, la kwanza tumekubaliana tuunde kamati ya pamoja, na hii si kamati ya majadiliano ni kamati ya kitaalamu ya kwenda kuyachambua haya na kupendekeza utaratibu wa kwenda haya kuyafanyia kazi. Tumefahamiana jamani? La pili, baada ya kamati tunayokwenda ya pamoja, na kamati hii tunaita ya pamoja kwa sababu watatoka watu watakaopendekezwa na sisi, si lazima miongoni mwa wanachama wetu, watu tunaona ni weledi wa kwenda haya kuyafanyia uchambuzi. Baada ya kamati kutakuwa na kamati, kutakuwa na tume ya kusimamia utekelezaji. Haya hatuendi kuyaacha mikononi mwa wanasiasa wakasema hili nataka, hili sitaki. Tumefahamiana? Wamicheweni tupo, Wakonde, Watumbe, Wawingwi, tupo sote. Kwa hivyo tutakuwa na chombo cha kisheria kinachoitwa Tume ya Kusimamia Utekelezaji, na ambayo hii itakuwa kazi yake sasa. Atapewa yale kwamba ana mambo haya na hili linatakiwa liwe hivi, kwa sababu baada ya hii kamati itakayokwenda kufanya uchambuzi italeta kwetu, tasema hapa sawa. Kwa hivyo haya na huo uchambuzi yatakuwa sehemu ya sheria, na kutakuwa na sheria maalum ambayo itakwenda kuunda hiyo tume na utaratibu wake wa kufanya kazi na kuipa kazi ya kusimamia utekelezaji wa haya, kwa sababu kuyasimamia haya utekelezaji wake kunahitaji utaalamu, weledi, kunahitaji hatua. Hawa ndio tutakwenda kuwakabidhi kazi hiyo. Tumefahamiana ndugu zangu? Na sheria ile itaweka utaratibu wa kikwama. Kutakuwa na tume hiyo au kamati hiyo ya kisiasa ya kwenda kukwamua. Tumefahamiana ndugu zangu? Hayo ndiyo tunayo kwenda kuyakabili, na kutakuwa na ratiba ya utekelezaji, kwa sababu ni katika jambo la saba lilokubaliwa hapa. Tumefahamiana? Sasa maneno yameanza, au sio? Wako waliochagawa wana vibwengo tu, lakini nakwambia zogo lao si dogo. Kuna wengine wana majini makubwa, kimya, wamenyamaza tu, lakini wanalo kichwani. Ndio maana siku tuliokuwa tuna saini nikasema mimi tutakuwa na makundi matatu. Kundi la kwanza hawa wao wanasema kama tulivyosema, alhamdulillah, si haba tulipofika. Mwenyezi Mungu ajalie anayeombea wanayeombea dua. Maana Mwenyezi Mungu katuambia, au sio, kwamba sisi tutahangaika, lakini atakaye kuja kuhukumu baina yetu ni nini? Ni yeye mwenyewe. Lakini tunao wenzetu wao si kwa maslahi ya mtu yoyote, wanaona utamu huo unakwenda kuondoka, wa kwamba mimi naweza kuingia sina kura hata moja, nikawa mbunge, nikawa mwakilishi. Kuna jimbo moja hapa mbunge wamepewa wengine na hizo hizo kura 2.5, lakini mwakilishi tukapewa sisi.
Sasa wengine aliokosa uwakilishi akaingia kihoro wa kujuiliwa bwana, homa. Kwa nini? Mbona mie sikupewa? Mwenzangu kapewa, mie kwa nini sikupewa? Homa bwana, wakujuiliwa. Watu wanakwenda wakimjulia vipi? Na kilio. Sasa hawa wao watasema utamu huo unakwenda kuondoka, sikupata mara hii, lakini mara ijayo watanipa hawa. Mimi nina message humu ya baadhi ya vijana jamaa zangu walioniambia, mheshimiwa, ondoa mkono wako, jimbo mimi ilikuwa nipewe, lakini nasikia wewe ndo kunaika mkono. Mimi nina kura 400, una wenzako hata hizo na wanapewa 400 kwa aliyeshinda kwetu ana kura 6,000, lakini asema 400 zinamtosha. Jamani, haya hatusemi, wengine tukisema sema eti tunawatonesha. Ajabu, hii hatari kweli kweli. Maana bora uwe na mgonjwa ujue kwamba ni ugonjwa gani. Lakini leo anasema tukisema haya, kwa nini turudishe kwenye kampeni? Hatuyasemi kwa kupenda. Haya yanatuumiza zaidi sisi, yanatutonesha zaidi sisi, lakini linabaki kwamba sio la sawa, na ndio tunalotaka tukalirekebishe. Tunakumbushana yalitokea haya, tusirudi tena huku. Yaliyotokea ajabu. Kwa hivyo wako ambao na wamejipanga, wanajipanga tena. Wengine watu ajabu ni watumishi tu wa serikali. Mtu kapewa kiukurugenzi, eti leo kawa mwanasiasa, nchi ishauzwa, nchi sijui imeshafanywa kitu gani. Kisa kapewa ukurugenzi, anapata pahala, ana mrija wake, anakula, hataki kubadilika chochote katika nchi hii. Watu na wafe atakayekufa, na waje wauane watakaouana, wadhulumiane watakaodhulumiana. Huyu si mtu, hawa si watu wengine. Tumeelewana? Kwa hivyo ndugu zangu, fitina itakuwa kubwa. Tujue kwamba hapa tulipofika tusikae tukasherekea, tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa. Lakini hapa ndio safari inakwenda kuanza. Hapa ndio safari inakwenda kuanza. Tunachohitaji sisi ni mashirikiano, mshikamano, tuwe pamoja, tujue tunatafuta la yetu la nchi yetu, tunatafuta la kutengeneza nchi yetu. Na tujue kuna watu haya watakwenda kuyapinga kwa visingizio mbalimbali, kwa sababu mbalimbali, hawayataki kwa sababu hayana maslahi ya nchi. Hapa kuna lipi la kwenda kumwibia mtu? Hapa lipo lipi la kwenda kutengeneza vita? Hapa kuna lipi la kuharibu nchi? Hapa kuna lipi la kumwonea mtu? Hapa kuna lipi la kuharibu nchi? Eti jamani, kuna mtu kasikia yote ni ya kutengeneza, lakini watu hawataki, wamezama katika kiza. Mimi niwaombe sana kwa kupitia kikao hichi, niwaombe nyinyi kwanza tutulize akili zetu. Niwaombe nyinyi tusimame katika hili, tulipambanie hili katika hali zote, kwa hali na mali, tusichokozeke. Hatuna haja kumtukana mtu katika hili, hatuna haja kugombana na mtu katika hili. Mnapotaka kutengeneza, hata aliyekukosa anastahiki staha. Tuheshimiane, tushirikiane kwa kila mwenye dhamira ya kweli ya kutengeneza hili, na wasiolitaka hili watakuja kuchokoze.
Akwambie si hatupitishi, si litakuja huko barazani, si hatupitishi. Mwambie sawa. Unilani mimi wala mjomba wangu. Hiyo ni kuonesha tu kwamba kuna tatizo la nidhamu katika upande wako. Sisi tutatengeneza nidhamu ya kwetu. Tusikubali kuchokozeka. Mambo haya sisi tumefunzwa na Mwenyezi Mungu katika dini yetu, katika kusimamisha haki. Wao wamepitia madhila makubwa, lakini Mwenyezi Mungu, tazama, wamekufa watukufu. Kulikuwa na haja gani mtume kwenda kupigana vita? Eti jamani, ni asbabu. Mwenyezi Mungu anatufundisha sisi, mkitaka jambo lazima muwe tayari kulitafuta, kulipambania kwa hali na mali. Wamekufa watukufu katika vita mbalimbali. Walifika watu wakasikitika, kwa nini wao wanakufa kitandani, hawakufa kwenye vita wakawa shahidi. Tumefahamiana? Tumefundishwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Tumefundishwa. Baada ya vita vyote vilivyopigana, ushindi haukuja kwenye vita. Mwenyezi Mungu aliuleta kwenye sulhu, pamoja na kwamba ilionekana na watu wakubwa wakubwa watukufu kwamba hii sulhu gani, wamejipendelea. Lakini Mwenyezi Mungu ndo aliposema inna fatahna laka fathan mubin, sasa nawaletea ushindi kwenye sulhu. Tumefahamiana? Ndio njia yake jamani, hakuna anayebadilisha utawala. Mtume wetu Nabii Musa hakwenda kumuondoa Firauni, alikwenda kupambana, akafanya aliyofanya, lakini siku ya mwisho aliondolewa na nani? Mwenyezi Mungu. Mtume wetu alifanya aliyoyafanya, alipambana aliyoyapambana, lakini ni kanuni ya Mwenyezi Mungu, utawala anaubadilisha yeye siku anayotaka na wakati anaotaka na namna yeye anayotaka. Hili tulishikane nalo. Sisi tunafanya wajibu wetu, ndio Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza. Tumefahamiana? Tunayasimamia haya. Tumefahamiana? Tunayasimamia haya. Jamani, tuko pamoja, tuko pamoja. Nimalizie ndugu zangu, la mwisho kabisa, kwa kuwaomba kwa dhati kabisa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, niwaombe wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tuivushe nchi hii. Watu wamechoka, na tutayavusha kwa kuyaeleza haya. Leo anapotoka mtu hakuwemo kwenye mazungumzo, hayajui ya kwenye mazungumzo. Ndugu zangu, nataka niwatoe wasiwasi. Mazungumzo haya, vikao toka tulivyokaa tarehe 9 Novemba mpaka vyote tulivyomaliza vilikuwa na kumbukumbu. Hakuna pahala tunajua utamaduni, miiko ya vikao ni siri, na sisi ndio maana hatukuwaita kuja kuambia siri za vikao. Tukaambia Rais Karume kasema nini, Dr. Shein kasema nini, babu kasema nini kwenye kikao, sijui nani kasema nini. Kuna siku tuliwaita tukawaambia, lakini kikao chochote kina kinacholitafuta. Kwa hivyo kwenye kumbukumbu zote za vikao, mie huyo alosema miko sijui kuna yeye aseme kalipata wapi, kikao cha kumbukumbu cha tarehe ngapi, Zipo, akaulize, atapewa. Kwenye maandiko haya tuna tamko, tuna na haya. Hakuna pahala palipoandikwa suala la siri ya kutokuyapeleka kwa wenyewe wenye mambo haya ambao ni nyinyi wananchi. Ilipokuwa wakati wake hauja, midomo ikituwasha, lakini tulisema si utamaduni, si miko, ni kuvunja miko ya mambo haya. Akifika wakati wake tutakuja kuambia, jamani, hatukuambia. Tusamili, tusubiri. Matumbo yakiuma, ukenda msikitini unaulizwa, ukenda sokoni unaulizwa, ukenda wapi unaulizwa. Tena sio mimi peke yangu, wote hao. Wengine huona labda akipita jikoni, kipigiwa simu ile bibi, vipi huko mama, vipi? Ambia jamani, kama mliokuwa nyewe mimi siambii mambo ya watu. Ndio utamaduni, ndio utaratibu. Vikao sasa vimemalizika, ndugu zangu. Anayesema siri ya kikao, kikao kikimalizika, hata wao wakifanya vikao vyao, kamati kuu, halmashauri kuu, si wanakuja kwa watu wakaambia jamani, yaliyokubaliwa haya, au sivyo? Maazimio ya kikao hichi ni haya. Sasa tuyaogope nini hapa? Kuna la kutisha hapa? Kuna la kupindua nchi hapa? Kuna la kuleta vurugu hapa? Kuna la kumdhuru mtu hapa? Na ajabu ya watu hawa, mimi niseme mtu huyu, maana haya mambo yalisainiwa hadharani, au sivyo? Halafu Sheikh Omar, si mliyaweka hivi mkawaonesha watu, aliokuwa na picha yake sikapiga, liweje siri jambo lilopigwa picha? Huu wazimu jamani, mliokuwepo. Sheikh Omar, wewe si ndio ulioshika hizi nyaraka? Hivi tena wakakaa dakika 5 nzima, mwenye picha yake kapiga picha la kwanza, la pili, la tatu, na wanayo waandishi wa habari chungu nzima. Tuache mambo haya ya kuwatia taharuki watu. Tulichokubaliana mambo haya hayato, kwa sababu haya za ajenda, maana usitulazimishe tukayasema kunga za vikao. Hizi ajenda zilikuwa na ufafanuzi mrefu, zikaamuliwa, tukakubaliana upunguzwe, lakini mwisho tukasema tutakaosomwa pale ni tamko. Hizi ajenda na ufafanuzi wake hazitasomwa pale mbele ya wananchi, na kuna sababu hatosomwa pale Ikulu, kuna sababu. Mengine akisomwa tu haya watu watawatia fadhaa, wengine wazaenda kuondoka pale na machera. Wako ndo wao wanaosema leo siri hii. Tusema kila chama kipate wakati wake, kiende kikazungumze na watu wake kwa ufafanuzi, kwa utuo, kwa kituo. Yengesomwa haya tu pale, yasingejulikana hayo kwamba kutakuja kamati ya utekelezaji, kamati ya pamoja, halafu itakuja kamati ya utekelezaji. Madhumuni yake nini? Ndio haya tunayofanya. Na sisi ndugu zangu, la mwanzo tuliwaita viongozi wote wa Unguja na Pemba, tukakaa nao tukawaambia haya na wajibu wao, wasitoke wakenda wakasema yaliyokuwa sio yaliyopo hapa. Haya ndio tuliyapata. Kwa hivyo ndugu zangu, yatakuja, watakuja wachokozi, Watakuja wachokozi, watakuja wachochezi. Akili kichwani mwetu.
音频输入。
Mimi sikijui Kichina jamani.
Tunaendelea.
Usharudi hapa lakini subiri.
Kwa hivyo mimi nimalizie ndugu zangu.
Hichi kakiweke kwenye spika.
Nimalizie kwa kuwaomba viongozi sote, wanachama wote, niwaombe wenzangu wa Zanzibari wote kwa kupitia kikao hiki, tushirikiane tukajenge nchi yetu. Hii ni ramani yetu. Hii ni ramani yetu. Na niwaambie kuna kitu nimekisahau. Huyu bwana alikuwa msemaji, sijui mwalimu wake nani, lakini anasema mambo haya yatakwenda kamati ya majadiliano. Kamati ya majadiliano, naomba niliweke wazi, haina mamlaka ya kupunguza chochote katika haya. Wao waje waseme kuna lipi lilozua katika hili, lipi liloongeza, lakini tusitake kuwadanganya watu, hatufiki. Tuna wajibu wa pamoja. Kama kuna kitu mnaona hakijakaa sawa, mtu kateleza, kakosea, utamaduni wa kujenga, mnaambizana, kuiti waandishi wa habari ukawaambia kwamba manake hapa husherehekei mtu kukosea. Wajibu wetu tutengeneze haya. Kama alikuwa na mamlaka yani kusema kwamba inakwenda tume ya nini, kamati ya utekelezaji, kamati ya haya mambo yamepitishwa na vyama vyetu, tumekuja kuyatangaza baada ya vyama vyetu. Kamati kuu ya wenzetu ndio taarifa niliopewa kwamba sasa kamati kuu ya chama imebariki mambo haya, sasa twende tukayamalize. Sasa kama kamati kuu ya chama chao imebariki, kuna nani wa kwenda kuyapunguza? Sisi kamati kuu ya chama chetu, kamati ya uongozi ambayo ilipewa mamlaka ya kuyasimamia haya, jamani, haya ameyabariki. Na tulipokuwa tumekwama, tukaona tarehe tuliyokubaliana tarehe 30 Juni, tukaona kwamba wenzetu wamechelewa. Kamati ya uongozi ilitupa maelekezo, Babu Duni na Othman Masoud, mamlaka mliopewa ya kushiriki kwenye mapatano haya, mamlaka hayo inaondolewa rasmi, yashakwisha. Sasa wenzetu kama haya tuliokubalia, tuliofikia, watakuwa nao wameyakubali, sawa, hawakuyakubali. Kuanzia tarehe 10 Julai twende tukawaambie wanachama wetu, tukawaambie wananchi wenye jambo hili kwamba jamani, tulijitahidi hivi, tumefika hapa, tumekwama hapa. Na hayo kama ilivyoelezwa mwanzo, ndio matokeo, ndio uongozi, ndio matokeo ya uongozi wa pamoja. Kwa hivyo tusiwatie watu taharuki. Kamati ya pamoja haina mamlaka ya kupunguza chochote katika haya, na haya yalielezwa kwa ufasaha kwenye vikao. Aliyekuwemo kwenye vikao aende huyu jamaa kwa nani, aende akaulize yalielezwa vipi. Mimi niwaheshimu sana wazee wetu kwamba jamani, hapa hakuna mwenye mamlaka ya kuja kupunguza.
You write the words.
Sasa ni kutenda kwenda kuangalia haya yafanyiwe kazi, upeo wa kuyafanyia kazi na taratibu zake za kuyafanyia kazi, sio kwenda kujadili na kuondoa kwamba katiba mpya iwepo au isiwepo. Hakuna kamati, hakuna chombo cha kulipunguza lolote katika haya. Shati tufahamiane, lakini mimi niwaombe sana, mimi najua nyinyi mmenifahamu, au sivyo? Najua mko tayari, si ndio? Hebu tunyoshe mkono kama tuko tayari kweli. Tuko pamoja katika hili.